Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, mvua ya baraka ikunyeshe, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Ni mimi wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Ole wako. Ole wako unaidhani kwamba kila anayecheka nawe ni rafiki yako wa dhati. Ole wako unaidhani kwamba kila anayekudadisi ana mipango ya kukufaa. Ole wako unaidhani kwamba kila mnayefanya kazi naye ni mwandani wako na anakupenda sana. La. Wapo wanaocheka nawe ili kuficha kinyongo walichonacho moyoni unapofaulu. Wapo wanaokudadisi ili kupata hadithi za kuombea fegi pale kijiweni. Wapo wanaofurahi sana kufanya kazi nawe mradi tu haujawapiku. Unapowapiku wako radhi kukesha kilingeni alimradi utokomee. Sio mimi. Sio mimi bali ni wahenga waliosema kuwa fadhila mfadhili mbuzi, bin Adam ana maudhi. Iwapo huamini, basi wapigie simu waambie wakutumie 100 ili usilale njaa. Watakupa kila sababu alimradi wasikufae. Lakini kesho ukifa njaa, watakuja nyumbani mwako na kuchanga maelfu na maelfu ili kugharamia maziko na hata kukumwagia sifa kedekede hata usizomiliki. Leo hii wanapenda kuzungumza nawe kuhusu wenzio wasipokuwepo, na vilevile wanapenda kuzungumza kukuhusu na wenzio usipokuwepo. Muombe Mola akujalie hekima na busara ya kufahamu kwamba sio wote wanaocheka nawe ni rafiki zako, sio wote wanaosema nawe wanakupenda, kwani wengine ni mbwa mwitu ila wamejificha katika ngozi ya kondoo, na wengine watahubiri kuhusu amani ila nguoni mwao wameficha silaha, alimradi wa kudhuru usipotarajia. Kumbuka, ibilisi wa mtu ni mtu. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, nikikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalam.